Karibu sana mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Morning Trumpet, na kwa sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti, lakini pia nikujuze kuhusiana na mada ya siku ya leo, ni kuhusiana na shindano la tuzo ya ushairi ya Ibrahim Hussein. Na pia kutakuwa na mada nyingine ambayo itakuwa ni kufahamu kuhusu DNA, vinasaba na utaratibu au mahitaji kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hapo atakuwepo Faraja Sendegea kwa ajili ya mada hiyo ya siku ya leo. Naanza na magazeti kwa siku ya leo, na magazeti Dimba, lakini pia gazeti la Championi, hayo ni magazeti ya kimichezo, lakini gazeti lingine ni Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naanza na gazeti la Dimba ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba ya msajili Yondani Kimafia asaini miaka miwili kupaa na timu kambini Uturuki. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Dimba. Na majembe ya Croatia ya nasa kwa Mourinho, habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Yanga yapata mteremko kwa Gor Mahia Kenya, ajibu awagumzo Nairobi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Na Messi arudi Barca na jina la Kante, habari ni katika ukurasa wa 6. Hiyo Juve ya Ronaldo mtaomba po. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Vita ya namba yaanza rasmi Simba, na Yanga Sports Club ya ipora striker Super Sports, Azam FC kutembeza panga kwa nyota wake, na Mbappe agawa fedha zake za kombe la dunia. Habari ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Dimba. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba, habari kuu ni Croatia kama wote mapokezi yao Ufaransa wanasubiri. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba, na tunavyoona hapo katika picha ni mashabiki wa Croatia juzi walikesha katika jiji la Zagreb kushangilia mapokezi ya timu yao iliporejea kutoka nchini Urusi. Kocha Ubelgiji amshauri Hazard atimke Chelsea. Hiyo ni habari pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo kwa siku ya leo, Yondani yasema nyie Yanga tukutane ligi kuu bara, na siku chache kabla ya ligi wanaume 11 hatari Yanga, akikukosa Kaseke Ngasa anakumaliza. Yapata vikosi viwili vya kutisha. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi, ambapo unaonekana kikosi cha kwanza na kikosi cha pili hapo katika picha. Boko asema kwa usajili huu tutabeba kila kombe. Juma awachimba Mkwara, Dida na Kagere. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni Mbappe asema nataka kubaki PSG. Kane aahidi makubwa zaidi, na Ronaldo asema nataka Ballon d'Or hapa Juventus. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Championi. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni wapinzani walia mchezo mchafu, CCM ya peta 19. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Na katika habari nyingine, JPM atoboa siri ya kushirikiana na China. Habari ni katika ukurasa wa 4. Kigwangalla asimulia mshtuko alivyotegewa mawe barabarani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na katika habari nyingine, Waziri Jafo aagiza uongozi walimu shule ya sekondari Jangwani kufumuliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Ubunge mali ya chama au mali ya wapiga kura. Habari inapatikana katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwananchi. Na tunapo katika habari picha ni Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kulia na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima katikati, wakishangaa mawe yaliyopangwa barabarani wakati wa msafara wa viongozi hao waliokuwa wakikagua mipaka katika maeneo ya mgogoro kati ya hifadhi ya taifa ya Serengeti Senapa na vijiji vya wilaya ya Tarime. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Yanga yaishika pabaya Gor Mahia. Yanga inataraji kumenyana na Gor Mahia katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika leo, na makipa Manula na Dida wakabana koo Simba. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wa mbele ni waziri atoa siri ya madudu Jangwani. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Waziri Lugola amvaa IGP Sirro, ampa wiki mbili kueleza kama ameshindwa kumaliza ujambazi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Anaswa akitoroka na fuko la milioni 18. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu. Na kicheko walimu serikali ikimwaga maelfu ya ajira. Habari ni katika ukurasa wa tatu pia wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe, habari kuu ni Ufaransa dhidi ya Croatia zilivyoweka rekodi kutoka Pele hadi Mbappe, mabao ya kujifunga yanapozidi ya kiatu. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Yanga yasema mtego Gor Mahia dakika 45 za kwanza. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Cristiano Ronaldo asema sikuja likizo hapa Juventus. Habari ni katika ukurasa wa 30. Lakini hapo katika habari picha ni wachezaji wa Ufaransa walipowasili na kombe la dunia nchini kwao juzi. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni vigogo Chadema wapewa kesi 400, Tundu Lissu aongoza kwa kuwa na kesi nyingi zaidi za uchochezi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, na picha zao hapa baadhi ya wanachama wa Chadema. Lakini wagombea walia mabao ya mkono, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Na Rais Magufuli aimwagia sifa China, habari ni katika ukurasa wa pili. Mambo manne aliyosema Nape, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari kuu pia inasema Yanga karata muhimu CAF CC. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Na Kilimanjaro Queens kamili challenge, habari inapatikana katika ukurasa wa 23 pia. Sara Ramadhan kuzikwa leo, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Huyu ni aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Sara Ramadhan aliyefariki dunia juzi jioni, anataraji kuzikwa hii leo mchana katika makaburi ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Amber Lulu akanusha kurudiana na Aslay, habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni vigogo 40 Afrika, China wajadili uchumi Dar es Salaam. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Tunaonapo katika habari picha ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais John Magufuli akihutubia viongozi wa vyama vya siasa kutoka nchi mbalimbali za Afrika wakati wa ufunguzi wa mkutano kati ya viongozi wa vyama hivyo na chama cha kikomunisti cha China CPC Dar es Salaam siku ya jana. Serikali yaishushia rungu sekondari ya Jangwani, habari ni katika ukurasa wa pili. JPM aibuka mshindi tuzo ya ukombozi Afrika, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Na ulipaji madeni wadaiwa sugu Suma JKT wasuasua. Jaji ataka viongozi kuzingatia sheria kuepuka migongano. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa nyuma umeandika Yanga mlima mrefu, habari inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma. Na Ngoma ampa kiburi Pluijm, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma pia. Kili Queens kamili kutetea taji la CECAFA, habari inapatikana katika ukurasa wa 30. Vimani achimba mkwara, habari ni katika ukurasa wa 29. Dilunga ajipa moyo Simba. Na katika habari picha hapo ni Wachezaji wa Croatia wakiwasili mjini Zagreb juzi kutoka Moscow, Urusi, walikoshiriki kombe la dunia ambako walishika nafasi ya pili baada ya kufungwa na Ufaransa bao 4-2 katika fainali hizo. Mtazamaji, na kufikia hapo ndio mwisho wa mapitio ya magazeti kwa siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Dimba pamoja na Championi, magazeti ya kimichezo, lakini pia magazeti mengine ni Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba baada ya mapitio ya magazeti tutapata mapumziko mafupi, lakini tukirejea hapa atakuwepo Faraja Sendegea na mada ya siku ya leo, ambapo mada ya kwanza itakuwa ni shindano la tuzo ya ushahidi ya Ibrahim Hussein, ambapo mgeni atakuwa ni Sefarani Seushi ambaye ni mratibu mkuu wa shindano hilo. Lakini pia mada ya pili itakuwa ni kufahamu kuhusu DNA au vinasaba na utaratibu au mahitaji kwa ajili ya uchunguzi, na wageni ni pamoja na Joyce Maketa, afisa mwandamizi ustawi wa jamii manispaa ya Ilala, Fidelis Bugoye ambaye ni mtaalamu pia wa uchunguzi wa vinasaba mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji, tukirejea hapa Faraja Sendegea atakuwepo katika mada ya siku ya leo. Asante.